Awalan, aljahlu. Aljahlu la yunafi alahliya wa innama qad yakunu udhran fi ba'd alahwal. Ujinga ukawa wewe hujui hukumu ya jambo fulani haukufanyi kuwa wewe jukumu lako la kisheria lianguke. Kwa sababu ujinga ni wa kujitakia mwanadamu, ndio maana ukaingizwa kwenye nafasi za alawaridhu almuktasaba, yani wewe ndio unachuma ule ujinga. Ulitakiwa wewe uchume elimu ili uondoshe ujinga. Wewe ikiwa huna wakati wa kukaa misikitini na kwenye madarsa na kusoma na kuuliza ukaweza kuondosha ujinga, basi wewe mwenyewe ndio unajichumia ule ujinga. Kad yakunu udhran fi baadhi alahwal, kwenye baadhi ya hali inawezekana akahesabiwa kama kusamehewa udhuru fulani. Wa huwa imma an yakuna fi dari lislam au fi ghairi dari lislam, ay dari lharb. Na mazingira yote mwanadamu anaishi, ima atakuwa anaishi maeneo ya Waislamu au maeneo ambayo ya kivita, ya mapambano baina ya Waislamu na makafiri. Mfano Alqaida aljahlu fi dari islam. Kwa hiyo kagawa sehemu mbili. Ya mwanzo, anna aljahla la yuaddu udhran fi dari islam, katika maeneo ya Waislamu kila kitu kinajulikanwa, mashekhe wapo, elimu zinasikikwa na mfano wake, huna udhuru wa kusema wewe kitu fulani hujui. Lianna alilma fiha mafrudun ala man fiha, kwa sababu elimu ni jambo la lazima kwa aliyekuwepo eneo lile. Fala yu'dharu almuslimu bijahlihi alahkam al'amma alwadiha allati la rukhsata li ahadin fi jahliha. Kwa hiyo hatopata udhur, hatosameheka mtu ambaye ni mjinga anayeishi maeneo ya Waislamu, maeneo kama hapa mjini kabisa au hata kama shamba lakini maeneo yamezungukwa na Waislamu, mashekhe wapo, walimu wapo. Fala yu'dhar muslim bijahli alahkam al'amma, hawezi akapata udhur na akasamehewa kwa sababu ya ujinga wake. Wa hiya thabita bilkitabi wa sunna almutawatir au almashhura, ahkam ambazo zimethibiti kwa kupitia Alquran, as-sunna almutawatira au almashhura au allati inaqada alaiha alijma, au jambo ambalo inaqada alaiha alijma, ni ijma ya wanazuoni inasema fatwa hiyo. Mfano, hawezi akasema mtu mimi nilikuwa sijui kama sala ni wajibu au kufunga Ramadhani ni wajibu, haiwezekani. Ndio mfano wa mambo ambayo huwezi ukasamehewa kwa kusema sijui. Wakatahrimi alkhamri wazina, au haramu wa ulevi, uzinifu, wa qatli nafs bighairi haqqin, wa hurmati al-i'tidaa ala mali alghairi wa nahwa dhalika, uharamu wa kutendea uadui mali ya mtu na mfano mambo kama hayo. Wala yustathna min dhalika dhimmi, hata mtu aliyekuwa dhimmi, mtu ambaye si Muislamu anaishi maeneo kama hayo, basi hana stithna, hawezi akavuliwa kwenye hukumu. Fala yu'dharu biljahl bima yutabbaq alayhi min au yutabiqu alayhi min ahkami lislam. Kwa hiyo hawezi kusamehewa biljahli bima yutabbaq alayhi min ahkami lislam, katika ahkam za Kiislamu zinazotumika katika maeneo hayo. Kalqisas, kama qisasi, adhabu za uzinifu, wasariqa, haddi zina wasariqa, liannahu muqimun fi dari islam, kwa sababu yeye anaishi maeneo ya Waislam. Walilmu fi dari lislam muftaradun fi ljamii, na kujua mambo kama hayo katika eneo la Waislam ni jambo la lazima kwa watu wote. Walihadha law aslama fashariba alkhamra wajabat alayhi aluquba. Kwa hiyo akislimu mtu alafu baada ya hapo akienda akatafuta ulevi akalewa, hawezi akaambiwa mtu huyu alikuwa hajui kama ulevi haramu. Hapati udhuru huo, atalazimika adhabu ya kisheria afanyiwe. Lianna tahrima alkhamri shai'un, kwa sababu haramu wa ulevi uko wazi kabisa, na shai'un, umeenea kila pahali, hakuna asiyejua. Wa mushtahirun fi dari islam, na ni jambo ambalo ni mashuhuri katika eneo la Waislam. Fala yu'dharu ahadun bijahlihi, hawezi kusamehewa mtu kwa kusema amejingikiwa. Wa mithlu ma dhukira, mfano wa hayo yaliyotajwa, Fi adami i'tibari aljahl udhran, huku tunakosema kuwa kujingikiwa hakumsaidii kuwa ni udhuru kwake. Jahlu man khalafa bijtihadihi sarihu alkitabi wassunna almashhura, mtu ambaye pengine ana elimu kidogo akafanya jitihadi yake akapingana na kitabu na hadithi zilizokuwa mashuhuri kwenye masala fulani. Famin alawwal alqawlu bihalli aldhabiha allati turikat atasmiya alaiha amdan. Mfano mtu akasema, mtu akiacha kusema bismillahi anapochinja maksudi kaacha, basi ni halali kula chakula hicho au ni halali kula mnyama huyo. Sawa eh? Alqaul, kusema ni halali kichinjo ambacho pameachwa kusema bismillahi maksudi. Kiasan, akafanya ijtihadi akasema kiasi, nafanya kiasi kwa upande ala matruki tasmiyati sahwan, kwa mtu akisahau kusema bismillahi madamu ni Muislamu basi kitahalalika kichinjo hicho madamu amesahau, lakini yeye ni Muislamu. Fa innahu mukhalifun liqauli ta'ala wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, kwa sababu ijtihadi hiyo ya kuhalalisha hicho kichinjo kilichoachwa maksudi, Mwenyezi Mungu ameharamisha wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Sarihu alquran imesema msile mnyama ambaye halijatajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala juu yake wakati wa kuchinja. Sawa eh? Ndio hiyo mukhalafa li sarihi alkitab. Tumefahamiana eh? Wa min athani, mfano wa pili, alqawlu bitahlili biduni wat'in limukhalafatihi lisunna almashhura, kutoa kauli ukasema bitahlili ni halali mtu kumuoa mke biduni wat'in, hata kama aliolewa baada ya talaka ya tatu na hajaingiliwa na huyo mumewe, limukhalafatihi lisunnati almashhura, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa amekhalif hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa mashuhuri kwenye mambo hayo. Chini kavuta namba moja kufafanua, anasema almutallaqatu thalathan la tahillu limutalliqiha illa idha nakahat zawjan akhar wa dakhala biha, aliyeachwa talaka tatu si halali kwa mumewe huyo tena mpaka olewe na mume mwingine kwa khiari zao, sio kupanga. Sawa eh? Amuoe, aishi naye kindoa, starehe naye. Thumma faraqaha bitalaqin au ghairi, ikisha baada ya hapo ikatokezea kwa khiari zao akamwacha au kwa vinginevyo vote. Thumma nqadat iddatuha, ikisha eda ikamalizika, fatahillu inda dhalika lizawjiha alawwal, hapo itahalalika kwa mumewe wa mwanzo. Bi an yaqida alaiha aqdan jadidan, itajuzu kwake afunge ndoa aqdi mpya. Fa shartu tahlili huwa wat'u zawji thani, sharti ya uhalali sio kuolewa tu, bali kukutana kindoa na huyu mumewe mpya. Tumefahamiana eh? Hii ni sharti ya kuhalalika kwa yule mume wa mwanzo. Ai dukhuluhu biha, amuingilie. Wa hadha ma qadat bihi sunnati almashhura, hii ndiyo fatwa iliyokuja kwenye sunna mashhura. Wa alayhi ijma alfuqaha, na ijma ya wanazuoni wanasema hivyo, illa ma nuqila an Sa'id ibn Musayyib min khilafi hadhihi almas'ala, ila kauli ya Sa'id ibn Musayyib ambayo inaenda kinyume na masala hiyo. Falqawlu bi anna mujarrad alaqd min az-zawj ath-thani biduni dukhuli yuhilluha lilawwal qawlun ghairu sahih. Kwa hiyo mtu kuja na kauli akasema akiolewa tu tayari ashahalalika, ishamhalalikia ule mume wa mwanzo, kauli si sahihi. Wabitali la yuaddu aljahlu bilhukmi sahihi alladhi dhakarnahu udhran limukhalifihi, kwa maana hiyo haihisabiwi ujinga wa hukumu iliyokuwa sahihi ambayo tumeitaja ikawa ni udhuru kwa huyu mtu ambaye ameenda kinyume nayo. Tunapanda juu.
Illa anna aljahla yakunu udhran fi mawdi' alijtihadi as-sahih alladhi la yukhalifu alkitab au as-sunna almashhura au alijma'. Labda iwe ijtihadi hiyo ni ijtihadi iliyokuwa sahihi, haipingani na Qur'an, haipingani na sunna mashhura, haipingani na ijma'. Kama fi afwi ahad waliyai alqatil an alqisas, kama katika msamaha wa mmoja katika mawalii wawili wa aliyeuawa wakasamehe alqisas. Chini amevuta namba 2 ili kuifafanua, anasema idha afa ahadu waliyai almaqtul an alqisas min alqatili thumma iqtassa alwaliyu alakhar min alqatl ala dhannin anna alqisas likulli wahid minhum ala alkamal fala qisas alayhi. Akitokea mmoja kati ya wahusika wawili, mimi na wewe, ndugu yetu au baba yetu ameuawa, sawa eh? Sisi ni mawalii wa yule katil, sawa eh? Tuwe wawili, mfano sisi ni mawalii wa yule katil. Sasa ikitokezea mmoja wetu akasamehe kusamehe kisas kwa yule alqatil, sawa eh? Ilivyo hauawi tena kisheria. Tumefahamiana eh? Sasa ikitokezea thumma iktassa alwaliyu alakhar, wali mmoja katika wale mawili akafanya qisas, sawa eh? Min alqatl ala dhanni anna alqisas likulli wahid minhum ala alkamal, kwa kufikiria kuwa madamu ni qisasi, kwa hiyo mimi ninamiliki chote kikamilifu, kafikiria hivyo yeye, sawa eh? Fala qisas alayhi. Kwa hiyo kama alitokezea bahati mbaya au alimuua kwa maksudi kwa sababu ya kulipiza kisasi, basi sheria haimwandami na yeye kumuua. Mmeifahamu hii masala eh? Liannahu mawdi'u ijtihadin, kwa sababu hapo ni pahali ambapo pana ijtihadi, ni sehemu ambayo inafaa kufanya ijtihadi, kwa sababu nilikwambieni huko nyuma kuna kaida nasema la ijtihada maa nas, sawa eh? Hakuna kufanya ijtihadi pahali ambapo pana tamko wazi la kisheria, iwe ni aya iwe ni hadithi. Illa anna aljahla yakunu udhran fi mawdi' alijtihadi as-sahih alladhi la yukhalifu alkitab wa sunna almashhura. Tumemaliza sehemu hiyo. Wa kan nikahi bila shuhudin iktifa bil i'lan, au kaozesha pasi na mashahidi, katosheka tu na kutangaza, sawa eh? Akasema ashuhudu shartun li sihhati nikah lilhadith la nikaha illa bishuhud, kushuhudia ni sharti ya kusihi ndoa. Amesema Mtume swalla sallam la nikaha illa bila shuhud. Lam ajid bihadha al-lafdh wa inma akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat. Anasema shekhe, hadithi hii mimi sikuikuta kwa matamshi haya, lakini nimekuta kwenye maneno ya Imamu Tabarani hadithi namba 5565 bilafdh la nikaha illa biwaliyin wa shuhudin, nimekuta matamshi yako hivyo. Wa akhrajahu Ibn Hibban wa Daraqutni wal Bayhaqi min hadith Aisha radhiyallahu anha bilafdh la nikaha illa biwaliyin wa shahidi adlin. Hiyo riwaya nyingine. Faman nakaha imra'atan bila shuhudin muktafiyan bi'ilani zawaj lilathar. Sasa mtu ambaye atakayekuwa ameoa na hapakuwepo mashahidi, palikuwepo na walii tu, sawa eh? Akatosheka yeye na kutangaza tu ile ndoa, akitegemea hadithi ya Mtume swalla sallam, a'linu nikaha walau bidufi, tangazeni ndoa hata kama ni kwa dufu, sawa eh? Akatosheka hivyo, akafanya jitihadi upande huo. Au hadithi inayosema alinu nikah fa inna jahlahu yakunu saighan, ujinga wake huo wa kutokujua ile kauli nyingine ya wanazuoni ni saighan, unakubalika kwa sababu amejua hichi. Wa nikahuhu yakunu sahihan, anasema shekhe, ndoa yake hapo itakuwa ni sahihi. Wayulahadh anna al-Imam at-Tusi min fuqaha al-Ja'fariyya, mwanachuoni huyu mwingine katika wanazuoni wa Kijafari, qala la yaftakhiru an-nikah fi sihhati ila shuhudin, yeye akasema ndoa inahitaji walii Na hailazimu lazimu kupindukia hivyo, bali hadithi hizi nyingine za upande wa pili za kutangaza zinatosheleza. Na hiyo ni madhhabi ya Kishia, inda Shia, sawa eh? Na hayo wameeleza kwa upande wao. Ama madhehebu haya manne ambayo au matano, manne na maibadhi na wengine wao, huku kote lazima wapatikane ni mashahidi kikamilifu. Wayulahadhu huna, na kinachoonekana hapa, anna waliya al-amri as-sultatu al-amma, kwamba kiongozi mkuu idha ikhtara ahadu al-ara al-ijtihadiyya wa amara biittibaihi wa a'lana dhalika bihaythu sha'a al-i'lan fa fi hadhihi al-hala yalhaq au yulhaq hadha ar-ra'y al-ijtihadiyya al-mukhtar bil ahkam al-amma ath-thabita. Ikitokezea kiongozi wa nchi, ikiwa kuna masala ambayo ina khilafu baina wanazuoni, kuna kauli nasema hivi na kuna kauli nasema vingine, kuna kauli moja, mbili, tatu, yani kuna kauli zaidi ya moja. Kiongozi mkuu wa nchi akaamua kuchukua kufata ijtihadi mmoja katika hizo tatu au mbili, akaamua kufata kauli moja, wa a'lana dhalika, na akatangaza hayo, bihaithu shaa al-i'lan, ikawa watu wote wanajua. Fa fi hadhihi al-hala, katika hali kama hiyo, yulhaqu hadha ar-ra'yu al-ijtihadi, hii rai ya ijtihadi sasa itaunganishwa, itafungamanishwa na rai hii ndiyo al-mukhtar bil ahkam al-amma, itafungamanishwa na hukumu za jumla jamala thabita zilizokuwa zimethibiti, hasamehewi mtu kwa kujingikiwa. Tumefahamiana eh? Fala yu'dharu ahadun biljahli bihi, hatosamehewa mtu kwa kujingikiwa. Wala yu'taddu bijtihadi almukhalifi lah, na mtu yote akafanya ijtihadi basi ijtihadi yake haitozingatiwa kisheria. Sawa eh? Na kauli hii tuliwahi kuizungumza miaka ya nyuma kwenye mivutano mivutano, hata masala ya mwezi. Wakasema akitokezea kiongozi mkuu kwenye nchi akafata rai moja, basi watu wote kwa ajili ya kuunganisha nguvu za Waislamu na kuunganisha kauli yao, wote itabidi wafate uongozi. Na ijtihadi nyingine almukhalif lahu itakuwa haina itibari yoyote, mazingatio ya kisheria kwenye masala ya ijtihadi. Wakadhalika yu'tabaru aljahlu bilwaqa'i udhran maqbulan, vile vile ikiwa mtu kumetokea tukio hajui kama limetokea ile tukio, hapo kuto kujua, yani wewe kule kujingikiwa na jambo hilo linaweza kuhesabiwa ni udhur. Ah, mimi sijui kama kishaolewa yule mtu, mimi nilikuwa nimeenda kumposa, mimi nadhani bado nini bwana, usame bwana, sawa eh? Au pengine walii katika mawalii, sawa eh? Akapokea posa, kumbe wenziwe tayari washapokea posa. Kwa hiyo hajui lile tukio huku nyuma, hakupewa taarifa, ima alikuwa kasafiri, ima taarifa zile zilienda kimya kimya, hazijatangazwa rasmi, lakini zishapokewa, sawa eh? Kwa hiyo kujingikiwa kama huko atasamehewa na itakuwa makbul. Kama nakaha mraatan jahila annaha muharrama alayhi bisababi radaa. Mfano mwingine, mtu kenda kamuoa mwanamke ambaye ni haramu yeye kumuoa, na sababu ni kuwa kanyonya naye kwa mama mmoja, lakini hajui, maana yake ni ndugu yake huyo, ukhtuhu min arradaa. Tumefahamiana eh? Lakini baada ya muda, miaka miwili mitatu minne mitano, washakaa washazaa, sawa. Akatokezea yule bwana anatembea tembea safari zake, iwe ni hapa, iwe Pemba, iwe Dar es Salaam, iwe popote pale, na mkewe akakutana na yule mama, halafu akawa anamjulisha yule mama mtu, ah, huyu mke wangu, huyu nani huyu? Wewe si fulani, wewe si mtoto wa fulani? Eh, ndio. Basi wewe nimekunyonyesha mie, na huyu nimemnyonyesha, huyu nimemnyonyesha na nimemzaa mwanangu, na wewe nimekunyonyesha. Sasa huyu ndugu yako ilikuwaje akakuoa? Ah. Sawa eh?
Kwa hiyo hapa atasameheka. Au kama shariba asira alinabi jahilan takhammurahu, au mfano mtu kaeka asir, juice ya inab, ya zabibu, kama alivyokuwa akiweka zamani, lakini siku mwenyewe kenda kuinywa anajua kuwa ni juice tu, bado haijabadilika kugeuka kuwa ni ulevi, akainywa. Baada ya kuinywa kaona mbona iko hivi. Sasa kule kunywa kwake atasamehewa, hatuambiwa akafanya kitendo cha haramu, kwa sababu hajui, kwa kutokana kuwa lile jambo halikuwa la kawaida, imeiva mapema kuliko vile kawaida. Fa innal jarima tantafi, kosa kama hilo linaondoka, fil halataini, wala iqaba ala alfa'il, wala hatapata dhambi kwa yule ambaye ametenda. Kwa hiyo huyo mwanamke na huyo mwanamume walioana itavunjika ile ndoa automatically, sawa eh? Inavunjika moja kwa moja, na atakuwa ni ndugu yake na watatenganishwa, lakini nasaba zitathibiti kama zilivyo. Tumefahamiana? Wa min dhalika aidan jahlu shafi'i bilbai'i au bai'i jarihi darahu au sharikahu. Na miongoni mwa hayo yaliyotajwa hapa, jahlu shafi'i bilbai'i, jahlu ash-shafi'i bilbai'i ay bai'i jarihi darahu au sharikahu hissata. Mtu ana jirani yake, hajui kama jirani yake kishaiuza ile nyumba, au mtu kashirikiana na mwenziwe lakini hajui kama mwenziwe ile sehemu yake ya kile alichoshirikiana nacho kishafanya nini, kishakiuza, hissatahu, lile fungu lake. Fa inna udhrun lishafi'i, sawa eh? Huo ni udhuru. Kwa hiyo mfano yeye waliambizana kwa bwana, tufanye maarifa, tutafute mtu tumuuzie, sawa eh? Yule bwana kumbe kishapata mtu kishamuuzia sehemu yake, hakuwahi kumwambia huyu na huyu, kishapata mtu kishamuuzia yote. Kwa hiyo imekuwa sehemu moja imeuzwa mara mbili, sawa eh? Hautohesabiwa kisheria kuwa ni utapeli na wizi. Tumefahamiana? Kwa sababu hapo amejingikiwa na tukio. Kwa hiyo aljahlu bilwaqi', umejingikiwa na tukio. Walihadha yathbut lahu haqu shufa idha alima bilbay. Kwa hiyo baada ya kujua ana bado ile haki ya shufa itakuwa inathibiti kwake. Wa minhu aidan, vile vile jahlu alwakili bilazli min al
Shufa sijafahamu hapa kwenye shufa bado sijafahamu, kusema min dhalika
naam, yani ikiwa mimi na wewe tunafanya biashara, tunamiliki pengine shamba hili, sawa eh? Sehemu yangu mimi ni ekari moja na wewe sehemu yako ni ekari moja, lakini tumenunua pamoja, sawa eh? Na tunalima pamoja. Tumefahamiana eh? Mimi na wewe kila mmoja anastahiki kuitwa ni shafii, sawa eh? Na inamstahikia haku shufaa. Maana yake wewe utakapouza sehemu yako, na si lazima kuwa tuwe washirika, hata kama tutakuwa jirani tu, wewe ili shamba lako, ili mie shamba langu, wewe hii nyumba yako, mie hii nyumba yangu. Unapouza ile nyumba yako inatakiwa mie nijue, ili mimi ikiwa nina uwezo wa kununua nifanye nini? Ninunue. Ikiwa mimi sikujua wewe umeuza, mimi ninayo haki ya shufaa, sawa eh? Haki ya kisheria inaitwa shufaa. Kwa hiyo mimi ninayo haki ya kudai kwa bwana, hata wewe bwana umeuza kiasi gani? Nimeuza kiasi fulani, mkataba uko wapi? Mkataba huu hapa, pesa hizi hapa, rejesha pesa za watu, mrejeshee huyo pesa, chukua hizi hapa. Mimi nina kitu kinachoitwa haku shufa kwenye sheria. Huu ni mlango maalum kwenye mambo milango ya bai'a ya kibiashara, sawa eh? Iwe tumeshirikiana kwa pamoja, iwe sisi ni majirani. Ndio huu mfano aliosema Bai'u jarihi darahu, wewe jirani yangu umeuza nyumba yako, au shariki, au wewe ni mshirika wangu umeuza hissatahu, yani bi'ta hissataka, wewe umeuza hisa yako, fungu lako, sawa eh? Sasa mimi ninapokuja nikasema hata mimi nina haki ya shufa kwa sababu mimi nilikuwa sijui, sawa. Lakini kama mfano wewe ulitangaza na ukabandika karatasi kwenye nyumba yako nauza, inabidi mimi nafanya nini? Najua, sawa eh? Bwana, nilibandika hapa na nilitangaza na hakuna mtu yote aliyojitokeza hapa, majirani zangu wote wanajua. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo ni ukishakuuza wewe kwa kumuuzia yote, hata kama ulimuuzia bei ya chini, basi wewe utakuwa huna udhuru, yani wewe huna dhambi yote kisheria. Na sisi tuliokuwa tunayo taarifa hatuna udhuru sasa wa kupata haki shufa. Tumefahamiana? Haya. Wa minhu aidan jalu alwakili bilazl min almuwakkil, na wakili aliyewekwa, mimi nina kesi yangu mahakamani nikamweka wakili ansimamie jambo langu, au nina biashara yangu, nyumba yangu, nikamweka mtu kama ni wakili wangu aniuzie ile biashara, sawa eh? Sasa mimi nikamwezulu yule alwakili, sawa eh? Jahlu alwakili bilazl min almuwakkil, walihadha yanfudhu tasarrufi haqqi almuwakkal. Naam, walihadha yanfudhu tasarrufuhu fi haqqi almuwakkili qabla ilmihi bilazl, kwa maana ya kuwa yeye madamu alipewa jukumu la kufanya na alipewa taukili rasmi ya kufanya kazi ile, kwa hiyo anayo haki ya kuendelea nalo. Ikiwa aliyezuliwa pasi na yeye mwenyewe kupewa taarifa, alichokifanya kisheria kinakuwa ni sahihi, kinapita. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ikiwa mtu amekuwakilisha wewe kwa niaba yako akuozeshee mwanao, bana, mimi natarajia kusafiri bwana, kwa hiyo inshallah mwanangu huyo hapa na hawa mashahidi bwana, utaniozeshea mwanangu. Sijui tumefahamiana eh? Baadaye pakatokezea mzozo huko nyumbani, sawa, katokezea mzozo kwa bwana, ilikuwaje ukampa yeye na hivi na nini, sisi maami zake tupo, umetudharau, na aliyefanya hivyo pengine ni baba mtu, sawa eh? Umetudharau, basi bwana nishamwezulu, sawa. Lakini wakati anasema hivyo nishamwezulu, huyu huku anaozesha, hana taarifa hiyo, ndoa imepita. Tumefahamiana, ndoa iko sahihi. Alqaida fi alqawanin alwad'iyya anasema ili tulilozungumza hapa, hebu twende tulitizame katika kanuni hizi za mweko. Alqaida fi alqawanin alwad'iyya, katika hizi kanuni ambazo wameweka watu, annaha mata ma nushirat bituruq almuqarrara laha an kaan tunshar biljaridati rasmiya, wakati wowote ikitangazwa kwenye gazeti rasmi, sawa eh? Fa inna alilma biha yusbihu mafrudan binisbati liljamii. Wewe kutokujua hapo hakusaidii chochote, sawa eh? Na ndio maana mara nyingi watu wanapopitisha sheria zao ili wazihakikishe kuwa zile sheria zishakuwa hamna mtu mwenye kuweza kujenga hoja, mbio mbio wanakimbilia kufanya nini? Kwenda kuzitangaza katika gazeti rasmi, linachapishwa kwenye gazeti rasmi, kwa sababu sheria, kanuni zinasema hivyo kuwa ikishakuchapishwa katika gazeti rasmi inakuwa sasa ni kanuni. Kwa hiyo kuto kujua wewe kama lile ni kosa haikusaidii wewe, watakutwanga kirungu tu. Kwa hiyo kama mfano wamepitisha kipindi kile cha nyuma sheria za helmet mfano, sawa eh? Na washaitangaza kwa maana ya kuwa ishatangazwa kwa gazeti rasmi, lakini wewe hujui, hiyo haikusaidii. Ami nilikuwa sijui, ndio ulikuwa hujui, lakini ni sheria na imetangazwa gazeti rasmi. Kwa hiyo bwana, wewe ni mkosa tu. Tumefahamiana eh? Naam.
Na maana Na bahati mbaya Dar es Salaam hawasomi watu wengi.
Naam, ndio kuto kusoma huko hakusaidii. Wa min thamma, naam, fala yu'dharu ahadun bijahliha, hasamehewi mtu kwa sababu ya ujinga wake. Wa min thamma fa inna alqaida almuqarrara hiya, na ndio maana kaida msingi mkuu unasema hivi, inna dafa biljahli, kujitetea kwa kusema we hujui, bilqanuni ghairu maqbul, kuwa we hujui kanuni fulani, hiyo haikubaliwi. Kuto kujua si hoja wala si sababu ya msingi. Wa hadhihi alqaida thabita fi alqanun alwad'iyya madaniyan kanat au juz'iyya au jazaiyya, pengine ilikuwa hivyo, iwe ni kanuni madani, kanuni ya jumla jamala, au hapa hata kama itakuwa ni kanuni maalum ya kitu fulani, ikiwa inasomeka juz'iyya kama ilivyo. Wala yaridu ala hadhihi alqaida illa istithnaat qalila jiddan, wala hapaletwi tena hapa istithnaat, yani uvuaji wa hukumu, illa chache mno. Min dhalika ma nassa alayhi qanun uqubat al-Misri, mfano wa hiyo ni kanuni ya adhabu. Kanuni za adhabu za Misri zinasema hivi: biadami muaqabati almuwazzaf alumumi idha irtakaba fi'lan mukhalifan lilqanun idha kana alfi'lu dakhilan fi nitaqi wadhifatihi wa kana almuwazzaf ya'taqidu mashru'iyatahu. Sawa? Hatoadhibiwa mfanyakazi wa serikali idha irtakaba fi'lan mukhalifan lilqanuni, akitenda kosa kinyume na kanuni. Idha kana alfi'lu dakhilan fi nitaqi wadhifatihi, madamu hicho kitendo alichokifanya kiko katika jumla ya kazi zake. Wa kana almuwaddaf, na huyo muwaddaf alikuwa amejingikiwa, yataqidu mashru'iyatahu, yeye anaona ni sahihi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hapa kule kujingikiwa, ile itikadi yake ndio kuona hichi ni sahihi, imemsaidia hata kama amejingikiwa kuwa hicho hakifai kwenye kanuni zao. Naam. Naam. Tukisome tena. Yani huyu ni mfanyakazi wa serikali, kafanya kosa ndani ya sehemu ya ofisi yake, ya mambo yake ya utendaji wa kazi zake, iwe anafanya kazi wizara ya fedha au wizara yoyote ile huko Misri, sawa eh? Ikawa hilo jambo alilolifanya ni kosa kiujumla, lakini yeye aliona kwa mujibu wa sheria za kazi hapa mimi naona hili ni sahihi, kwa maana ya kuwa yeye kajingikiwa kuwa lile jambo ni kosa kwa kuwa imo katika utendaji wake, basi atasamehewa, hatoadhibiwa. Kwa hiyo ule ujinga hapo umemsaidia pia, umekuwa ni udhuru. Na kikawaida ujinga hauwi udhuru wa kutokujua sheria. Kilichomsaidia hapo kuwa hilo jambo alilolifanya limo katika jumla ya utendaji wake wa kikazi. Alikosea katika utendaji wake wa kikazi, alidhania hii inafaa. Si umefahamu eh?
Mfano
Iwe mfano kuidhinisha pesa, kuidhinisha mshahara, iwe jambo lolote ambayo katika utendaji wake. Kwa mfano, haruhusiwi mfanyakazi kuidhinisha pesa ila baada ya kupatikana saini tatu mfano. Sawa eh? Ipatikane saini ya fulani na fulani na fulani. Yeye aliona kuwa zikipatikana saini mbili zinakuwa zimetosha, kumbe alikosea kufanya hivyo, hakujua kama kuna sheria inasema hivyo, saini tatu mfano kama hivyo. Kwa hiyo yeye aliidhinisha pesa na zikafanya nini? Zikatolewa. Kwa hiyo hatoadhibiwa akaambiwa katapeli au kaiba. Sio, umenifahamu eh? Kwenye kanuni zao.
Wakadhalika yakadu yanaqidu ijma ulama alqanun aljinai, inakaribia kuwa ni ijmaa hasa kufungika ile ijmaa ya wanazuoni hao hao wa mambo ya kanuni za makosa ya jinai, ala anna aljahla bilqanun yakunu udhran idha istahala madiyan alilm bilqanun, kuwa aljahl bilqanun unahesabika ni udhur ikishindikana kifedha na elimu kujua. Kama lau sadara qanun fi athna hisar harbi ala madina min mudni dawla, kama mfano ile kanuni ilitoka katika zama ambazo kulikuwa kuna kizuizi cha kivita, kuna karantini, sawa eh? Na mitandao labda imefungwa na hichi labda kimefungwa. Ilikuwa ni kipindi cha karantini ambacho ilikuwa watu kuweza kujua si jambo jepesi. Sijui tuifahamiane eh?